I want to say I'm very sorry to the committee.
To another story, and a family from Timboroa, Baringo County is in distress after receiving information that their son, who traveled to Russia for studies last year, may have died in the ongoing war between Russia and Ukraine. According to his family, Kevin Kangu traveled to Russia in September last year under a Russian government scholarship program that required him to first serve in the country's military for a year. Days after joining the frontline fighters, the family lost contact with him only to receive information last week that Kevin died early December last year. Ken Gashuhi reports.
In Timboroa village, Baringo County, we find residents comforting the family of their senior chief Jacob Njehia after receiving news that their 25-year-old son Kevin Kangu had died in the war between Russia and Ukraine. The family says Kangu had traveled under an education sponsorship program in Russia that required him to first serve as a soldier for between 6 months and a year.
Kijana alisafiri tarehe 8 mwezi wa 9 saa 5 ndiye aliondoka kwenye uwanja wa ndege, na wakati alifika Moscow kesho yake alitupigia simu na akatuambia alifika, although alikaa kidogo kwa airport mambo ya clearance.
Kevin joined a battalion that had 6 other Kenyans who received military training, during which he maintained close contact with his family.
Mambo ya kwenda ng'ambo yote aliconvince baba yake na akakubali. So mi nikaambia Kevin, what I'll do, mi nitakupea backup ya maombi. We utaenda huko na utarudi na capital yako na utafanya kazi na and your life will change. Kevin alikuwa anasikia uchungu sana kwa sababu ya vile alikuwa anaona tuna struggle kuwatafutia maisha mazuri.
Picha kama hii naona alipiga wakati jua ni sunset. It's like alikuwa na communicate ama anatuma message ya kwamba labda hatutamuona tena.
After training for a month, Kevin and his peers were deployed to the front line, and as the war intensified, his phone went offline.
Ndio ilikuwa mawasiliano yetu na yeye ya mwisho 28 October 2025 saa 7:51 mchana. Kaniambia tulipita, sasa tuko front na itachukua muda kama hatujawasiliana.
Towards the end of December, Njehia received another message from a Kenyan who informed him that they had been attacked and Kevin was fine, but also went offline afterwards. The family remained in the dark until last week when another Kenyan from a different battalion informed them that their son had died in the war.
Kaniambia hata mimi niko hospitali, nilipata majeraha ya miguu na habari yenye niko naye nimeona nikuambie, sababu wale wenzake wanaogopa kukuambia. Kevin waligongwa Disemba na Kevin aliaga.
Hata nikiambiliwa the whole world nipeane mtoto haiwezi toshana, lakini wafanye tu chochote ambacho kinawezekana.
Njehia has reported the matter to the Ministry of Foreign Affairs, hoping that Kevin's body will be recovered and repatriated to Kenya for a dignified burial. Ken Gashuhe, KTN.
We take another commercial break right here on